Mbele yetu tunaye mdau wa soka ambaye amekuja kupitia magazeti kwenye moja kati ya vijiwe pendwa kabisa vya magazeti maeneo ya Gongo la Mboto, na hapa akiwa na uzi wake kichwani. Mimi sitaki kuweka wazi ama kuweka bayana ni shabiki wa timu gani, pengine yeye atatueleza, na pengine asubuhi ya leo amevutiwa na gazeti lipi na kichwa kipi cha habari mapema kabisa, na pengine maoni yake ni yapi kwenye hilo. Kiongozi, kwema
Kwema kabisa.
bwana? Ni asubuhi na mapema kunako vijiwe vya magazeti. Pengine utueleze, kuna Mwana Spoti hapa, kuna Spoti Extra, kuna Wananchi na magazeti mengine, lakini wewe leo asubuhi hii na mapema ni gazeti lipi ambalo kichwa chake ama vichwa vyake vimekugusa kwelikweli?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba magazeti ni kioo cha jamii na gazeti ndio kinachotuletea katika maendeleo ya soka, na mara nyingi washabiki waga tunavutia na zile habari, lakini kinachoonekana ni kwamba siku zote mimi waga nasemaga kwa mkweli, magazeti ni sehemu ya biashara, wanavutia, lakini tunataka kile kitu cha uhalisia. Kwa mfano hapa kuna Yanga mpya inashusha nini usajili wa pesa ndefu, lakini kiuhalisia kwamba hatujajua bajeti ya Yanga mwaka huu katika usajili imepanga shilingi ngapi na katika lengo lao ni lipi haswa, kwa sababu unaweza ukasema kwamba usajili wa pesa ndefu ni siri pale imeandikwa. Na lingine hapa limeandikwa engineer afichua siri ya usajili Yanga. Ina maana katika usajili kuna siri. Ni kitu ambacho usajili ni vitu vya wazi. Umeona kuna hili nyingine limeandikwa kwamba nakuja Yanga. Sasa tukija kuangalia katika usajili, usajili mara nyingi ni tetesi. Na madirisha mengi ligi sasa hivi duniani nyingi zinakuisha, kuna utetesi hapa na pale. Lakini kinachotakiwa hapa, kinachoonekana kwamba hivi ni vitu vya habari vilivyoandikwa na wanahabari. Lakini habari official kutoka katika hizi klabu hakuna. Kwa sababu mimi najua kabisa, kwa mfano kama huyu mchezaji anaitwa nani huyu? Philip nani? Umeona eh?
Philip.
Bilipo Philip. Kwa mfano kama anasema kwamba anakuja Yanga, lakini hatujaangalia hapa Dar es Salaam Young Africans wameweka dau lao shilingi ngapi kwa huyu mchezaji. Ni habari tu za mwanahabari. Kwa hiyo hizi ndio habari ambazo zinavutia kwenye wadau sehemu mbalimbali, lakini habari za uhakika zinakuwa hakuna.
Na pengine tukiangazia zaidi kikosi cha wananchi ambacho ndicho ambacho kinahusishwa na sajili lukuki kuelekea msimu unaofuata dirisha hili la usajili. Pengine Yanga tukiangazia kwa sasa inahitaji usajili kweli, na ni maeneo yapi ambayo wanahitaji usajili wa maana? Kwa maana zipo safu kuanzia golini, kwa maana mlinda mlango, safu ya ulinzi pamoja na safu ya kiungo na ushambuliaji. Yanga wana uhitaji wa safu ipi zaidi na usajili upi kuelekea msimu unaofuata?
Ni swali zuri sana. Yanga wanahitaji usajili wa maana sana, kwa sababu kwa maoni yangu mimi, yani kwa wadau wenzangu wa Yanga ama kwa viongozi wangu, yani kwa sababu kama ni ubingwa ama ni nafasi ya kushiriki kila mashindano ya kimataifa tunayo, iko mkononi. Kwa maana hiyo siku zote napendaga kuwa mkweli. Viongozi wa Yanga wanatakiwa wavae mawani ambao kuna wachezaji takriban pale 15 wanahitajiwa wafanyiwe, aidha wapelekwe kwa mkopo ama wasitishwe mikataba yao, waje wachezaji ambao tunakwenda kupambana, sio kwenda kushiriki. Kwa mfano katika safu zote za ulinzi, kwanza tukianzia kwa golikipa, tuna golikipa mmoja tu tegemezi ambaye ndio huyu anadaka. Hawa wengine wawili viwango vyao vyote vinafanana. Kwa hiyo ina maana pale hata nafasi ya golikipa vile vile ya kuja kumsaidia yule golikipa namba moja aliyoko pale sasa hivi au anaidaka sasa hivi inahitajika.
Kama tukiangazia nafasi ya mlinda lango, tuna mashaka na uwezo wa Eric Johora pamoja na Abu Twalibu Msheli.
Ni mkubwa sana. Yaani mashaka ni mkubwa sana. Hawa ni
Lakini Msheli ndiye ambaye alichukua nafasi ya Diarra wakati Diarra anatumikia timu yake ya taifa, na bado kulikuwa kuna performance nzuri kutoka kwake.
Msheli ni golikipa, lakini sasa Msheli kama ni golikipa ukija kumwangalia bado ni golikipa mwenye hana uzoefu. Inatakiwa tunapata golikipa ambaye tunakwenda kucheza naye kwenye uzoefu. Mfano, unakwenda kucheza na timu kama Mazembe, au sio bwana? Unapomweka golikipa Msheli basi kidogo hata wewe mwenyewe mshabiki unakuwa na wasiwasi kidogo. Lakini unapopata golikipa mzoefu, unapokwenda nao pale yale mashaka kidogo yanapungua. Ukija kwenye safu ya ulinzi kuanzia beki tatu,
Maana tukimalizana na sasa nafasi ya mlinda mlango ni kwamba Yanga waongeze kipa namba 4.
Ama inabidi aondoke wapungue ili mwingine aingie?
Kwa kuongeza goalkeeper namba 4 sio shida sana, kwa sababu zipo timu zina magolikipa mpaka watano. Lakini unajua kabisa katika magolikipa wa wanne, uongo unapokwenda nao kwenye mechi za kimataifa, huyu atakuwa atacheza first ama huyu atamsaidia mwenzie, kutakuwa mashaka hakuna. Lakini ukiangalia kiwango cha Msheli na ule Jola, wote viwango vyao vinafanana, wana mashaka. Nitakupa mechi moja tu ya hapa hapa ndani. Tulikuwa na golikipa mmoja Kabwili, alikuwa ni mzuri sana. Lakini ilivyocheza Simba na Yanga big mechi ile, mechi ya watani wa jadi, aliingiwa na hofu yeye mwenyewe basi kabla ya mchezo.
Ndio.
Na maana kwamba kuna mchezaji mwenyewe anatoka nje ya mchezo kwa ajili ya ile hofu ile ukubwa ile mechi.
Lakini bila shaka kama nakumbuka vizuri, Kabwili alikuwa na performance bora kabisa kwenye ule mchezo.
Sawa, na performance utafanyaje sasa? Kwa sababu yule ndio golikipa uliokuwa naye, itabidi uende naye. Sawa? Kweli kweli. Na bahati nzuri ile mechi tulifungwa goli 1-0 na Kagere, lakini dakika 88. Lakini iko hivi, mchezaji yote anapokuwa golikipa bora golini, hata yule mshambuliaji kuja kupiga na kuwa anapiga na mashaka kwamba yani usajili wetu, vilabu vyetu vinabahatisha. Kwa hiyo na maana tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa kule tunakwenda nini kushiriki, sio kupambana. Kwa sababu tunavyojua mimi mpira ni mchezo wa wazi, sio mchezo wa karata useme kwamba unaficha dume. Kweli si kweli? Sasa endapo kama mchezaji kama TP Mazembe alikuwa na wika kule Chikoshindi, leo anakuja Dar es Salaam Young Africans ambao tunatakiwa kwenda akatuwakilishe kwenye mechi za kimataifa, usajili wake hatujui. Je, huyu mchezaji tumepewa kwa mkopo ama alikuwa nyumbani kwake tumeenda kumchukua?
Bwana, hayo ni kusubiri na kuona kupitia Ayoma TV. Naomba leo tuishie hapa, tuna mengi ya kuyazungumza, lakini nataka tupate muda kidogo wa wananchi pamoja na wanalunyas kuweza kujua ni kipi hasa wanahitaji kuelekea misimu inayofuata, na kesho tutarudi na mjadala mwingine madhubuti kabisa ambapo tutaangalia vita ya kiatu cha dhahabu msimu huu, ambapo mpaka hivi sasa wachezaji ambao ndio ambao wanashikana ama kukabana koo ni George Mpole pamoja na Fiston Kalala Mayele. Tutaangazia rekodi ambazo ziliwahi kuwekwa huko nyuma na pengine ndani ya msimu huu tunaenda kushuhudia vita ikiamuliwa vipi, ikiamuliwa na timu gani na inaishaje. Yote ni kusubiri kupitia kurasa zetu pendwa kabisa Ayoma Media na Ayoma TV. Bombo Nixon, asante sana Jafe Mipango. Haya alikuwa ni magazeti ya asubuhi hii ya leo. Tukutane baadaye kunako press conference za makocha ambao wanahudumu ndani ya kikosi cha Azam pamoja na Simba kuelekea mchezo wa kesho, ambapo ndani ya dimba la Chamazi tunaenda kushuhudia burudani safi kabisa ya soka, Simba akiwa ugenini dhidi ya Azam Complex, dhidi ya Azam FC, mechi ambayo inatambulika kama Mzizima Dabi. Nani kuiamua mechi hii? Tusubiri na kuona. Ligi Kuu Bara msimu huu inaenda kuishaje? Yote ni kusubiri na kuona, ambapo Simba anatazamiwa kwenda kupunguza tena pengo la alama baina yake na anayeongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa sasa Young Africans mwenye alama 60 kibindoni. Itakuwaje? Yote ni kusubiri na kuona. Shukran sana.